Has_Billion, kwa wale ambao wanazifahamu rekodi za Konde Harmonize, naomba nikwambie kwamba kwenye album ama moja kati ya album ambazo zimeachiwa kwenye maisha yake this 2022, ambaye imefanikiwa kuweza kuandika rekodi ama historia kwenye High School, ni wimbo mmoja tu ambao umetengeneza historia ambayo Harmonize hajawahi kuiandika, na of course niko tayari kuweza kukupa rekodi kadhaa ambazo unazifahamu, lakini hii ni ile ambayo imekimbiza zaidi kwenye mtandao wa YouTube mpaka kumfanya Harmonize aweze kuandika rekodi hii kwa mara ya kwanza. By the way ni kwamba Harmonize alifanikiwa kuweza kuachia nyimbo nyingi kuliko kawaida, akiwa ameanza na wimbo ambao unafahamika kwa jina la Dunia, na tayari album imetimiza miezi 5, wakati amekuja kumalizia na wimbo ambao unafahamika kwa jina la Turn Up. Niko tayari kukujuza wimbo gani ambao umekimbiza zaidi kwenye mtandao wa YouTube na kumfanya pia Harmonize aweze kuandika historia ya mwaka 2022. Kama ni mgeni, kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha karibu nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa neema sana kwa Konde. Harmonize amekuwa akiziandika historia kadhaa ambazo ni tofauti na miaka kadhaa iliyopita vile vile. Kwa mwaka 2022 tokea Harmonize ameachia albamu yake ambayo inaenda kwa jina la High School, na albamu ikafanikiwa kuweza kuzibeba nyimbo nyingi kidogo. Kwa mfano, kulikuwa kuna wimbo unaenda kwa jina la Dunia, Usia, One Question, I Can't Stop, lakini pia kulikuwa na nyimbo kama Muziki, Mdomo, lakini Kamaliza. Kuna wimbo ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Why, Harmonize featuring Sarkodie. Kulikuwa kuna wimbo ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Serious Love na nyimbo zingine ikiwemo kama Sandakalawe, Always, Mtaje, Teacher, Influencer na nyimbo nyingine ambazo sio lazima zote tuzisome kwa sababu najua mnazifahamu. Lakini kwa kumalizia kuna What Do You Miss akimshirikisha Angela, Sorry ya kwake binafsi, Mood featuring na Ila Mare, Single akiwa ameimba peke yake pamoja na Turn Up. Hizi ni nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya High School. Sasa rekodi ambayo Harmonize ameiandika kwenye album nzima hii ambayo amefanikiwa kuweza kuiachia ni rekodi ya wimbo wake mmoja kutandika watazamaji zaidi ya 1,700,000, lakini pia wimbo mwingine ukitandika watazamaji zaidi ya 1,000,000. Kwa kwanza na wimbo ambao umetandika watazamaji 1,000,000 tu, yaani zaidi ya 1,000,000, na sio ule wa kwanza kabisa. Wimbo ni ule ambao alimshirikisha Ibra, unaenda kwa jina la Mdomo, Harmonize featuring Ibra, Mdomo. Wimbo huu umetimiza miezi 5 kwenye mtandao wa YouTube na umefanikiwa pia kuweza kutimiza idadi ya watazamaji wapatao 1,000,000. Hii ni idadi kwa upande wa million, bila kutaja tarakimu ambazo maybe huenda ziko nje ya million. So hii ni moja kati ya rekodi ambayo nyimbo hii imeiandika ikiwa imeshika nafasi ya pili kwenye nyimbo zote ambazo anazo kwenye High School. Wimbo ambao umefanikiwa kuweza kuishika nafasi ya kwanza ni wimbo ambao alimuimbia mrembo Kajala, yaani wimbo ambao aliuimba mahususi kwa ajili ya yule ampendaye Kajala, na wimbo unaenda kwa jina la Mtaje. Umetimiza umri wa miezi 5 na una watazamaji wapatao 1,700,000. Huu ndo wimbo ambao umeandika historia na ni moja kati ya favorite songs ambazo wana Has_Billion nimeona mara nyingi wamekuwa wakiziimba mitaani. Lakini pia na wewe unaweza kuniambia kati ya nyimbo zote ambazo Harmonize anazo ni wimbo gani ambao kwa upande wako ni favorite song kati ya hizi ambazo naweza nikazisoma haraka: Sandakalawe, Always, Mtaje yenyewe, Teacher, Influencer, Mziki, Mdomo, Kamaliza, Why, Serious Love, Dunia, Usia, One Question, Na wimbo ambao unaenda kwa jina la I Can't Stop. Hizo ni nyimbo ambazo Harmonize aliziachia kupitia hiyo album ambayo mpaka sasa hivi ni moja kati ya album ambazo amekuwa akizipromote kwa kuplay nyimbo zake kwenye baadhi ya video ambazo amekuwa akizitengeneza. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea wimbo wenye watazamaji wengi zaidi kwenye album ya Harmonize, na wimbo ndo huu ambao nimeusogeza tayari kwa ajili yako. Unaenda kwa jina la Mtaje, mahususi ndani akiwa anasikika mrembo Kajala. Niambie kwa njia ya comment una maoni gani kuhusiana na Konde, Hamo, lakini pia hii album.
Let them shine. Let them get somewhere. And that was, you see, that was my point. Then the media become very big. Number one back home in Tanzania.
Phew.
Yes, TV, radio, and now I'm on Wasafi Bet.
TV, radio.
Yeah, betting.
Wow.
Like, there's, people love betting, right? And
Yeah, I saw you at a convention in London for the betting institution.
yes, yes, yeah, that's London Eyes 2022.
Talk to me about that.
We came here for, like, that's where you get to know, you meet different investors, different technology, people who you can deal with, how you can develop your platform of betting, how you can, what's the new feature you have.
Wow.
Like now I want to add casino in my Wasafi Bet platform.
Wow.
So I came here, I found a better company to deal with, a better platform to deal with. So you get to know a lot of new features that comes. Every day there's new games. So when you go to those conventions, like you get your knowledge become more bigger.
Facts.
And I've got a lot of good stuff to add on my Wasafi Bet platform.
Yep. Man, you're getting the money, you're getting to the money in all forms. Now, let's talk about your first love, the music.
Right. Yes. Yes. My heart.
You have been successful with dropping records, albums.
You're right. You're right. You're right.
You said for 12 years now.
Yes.
The motivation, what is the motivation behind your music making?
I think the first thing you're supposed to like music, and music has to like you as well. Because sometimes you can like music, and sometimes no matter how much you try, and it doesn't work to you.
Word.
Doesn't mean that you have to give up, but then you have to pray to go so that the music can like you as well. Yes. So when I started doing music, I really wanted to represent like Swahili side. Are you getting the point? Because yes, because yeah, Swahili nation.
Swahili Nation.
Because you see, I've seen a lot of different brothers and sisters from different zones. They're doing very good, representing the continent. And I was like, I think we also need to have a person from Swahili side so that we can also join the brothers and sisters
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,
so I was like, I need to be that person if I got a chance to. Then I started working on that. Like most of the time I get my inspiration when I'm looking at the people that are supporting me.